Walio mbele yako ni tawi la Simba hapa Manyoni, kwa sababu leo kwetu sisi ni siku muhimu, tunaadhimisha Simba Day, lakini kipekee tunamuunga mkono sana Mheshimiwa Sakho aliyetuheshimisha Afrika nzima na Tanzania kwa ujumla. Tumeona tuna kila sababu ya kuingia wodi ya wazazi tuweze kuwazawadia watoto wadogo, lakini pia na mama wanaotarajia kutuletea wachezaji bora kesho na kesho kutwa. Tunaomba utupokee, utupe ushirikiano ili jamii ijue Simba si mchezo tu wa mpira, lakini hata shughuli zingine tunazifanya. Tutaendelea kufanya hivi kadiri siku zitakavyokuwa zitakwenda na Mungu atakavyotujalia. Tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako, na baada ya hapa tutakwenda kwenye tawi letu, tutakwenda kutoa damu kwa ajili ya wahitaji wa damu kwenye wilaya ya Manyoni. Tunakushukuru sana, asante.
Mwenyekiti wa mashabiki wa Simba kwa halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Kwa kuanza kabisa kwa majina naitwa Dr. Ferdinand Zakaria Kutimwa, ndiye kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Manyoni.
Simba
umoja. Kwa kawaida kabisa mimi napenda kuwashukuru na nichukue nafasi hii kuwasalimia tu kwa salamu mnayoitumia. Simba Asanteni sana kwa kujitoa na kutembelea hospitali yetu ya wilaya ya Manyoni kuweza kuangalia haya wakina mama katika wodi ya wazazi, lakini pia mtafika katika wodi ya watoto.
nguvu moja.
Tunawakaribisha sana na kuweza kutoa hiyo misaada kwa hao watoto ambao wana maradhi, lakini pia na wale ambao wako kwenye matibabu na hawajiwezi. Na pia kipekee kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Manyoni nachukua nafasi hii kuwashukuru kuweza kufika katika hospitali hii na kuweza kuona wagonjwa na watoto ambao wanaumwa katika hospitali hii, lakini pia kipekee ambalo ni jambo la kishujaa na la busara zaidi kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, kitendo cha kuweza kutoa damu, kuweza kusaidia watu ambao wana uhitaji wa damu. Watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya kukosa damu na hakuna duka linalouza damu. Kwa hiyo ni lazima damu itoke kwa binadamu iende kwa nani? Kwa binadamu. Hilo ni tendo jema sana na Mungu awabariki sana kwa kufanya tukio kama hilo. Ni tukio kubwa sana ambalo sisi tumelipokea kwa mikono miwili kama hospitali ya wilaya ya Manyoni. Basi karibuni sana kwa kuanzia, tutaanzia
wazazi hapa. Kwa hiyo hapa katika wodi yetu tuna wodi tatu. Tuna wodi ambayo wamama tunawalaza ambao ni wajawazito na wengine ambao wamejifungua kawaida, alafu kuna wale ambao tumewafanyia operation, alafu pia tuna labor room. Karibu sana katika hospitali ya wilaya Manyoni. Simba oye!
Oye. Tunakushukuru kwa mapokezi yako, lakini tunaomba upokee, hasa tungetarajia utupeleke eneo ambalo kuna baadhi ya mama wamefanyiwa operation na wale waliojifungua kawaida ili tuweze kuwapa kidogo ambacho tumeguswa nacho kwa ajili yao. Lakini tunakushukuru sana kwa mapokezi mazuri, kwa ukarimu wako. Mungu akubariki sana. Na sisi ni Simba, na hasa waliozaliwa leo, tukitarajia kupata wachezaji wazuri, wana michezo wazuri. Asante sana.
Kwa niaba ya wazazi wote tuliojifungua kwa operation, tunashukuru kwa zawadi mliotuletea. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Ali Omali, ni mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club. Leo katika kutembelea hospitali ya wilaya ya Manyoni tumekutana na mama ambaye ameongezewa damu lakini hana watu wa kumtolea damu. Mimi ikiwa kama memba wa uchangiaji damu, kwa niaba yangu, mbali ya kutoa leo, lakini ni memba, kwa niaba yangu niwaombe madaktari asamehewe au tunatoa msamaha kwa zoezi hilo la kuchangia damu. Hizo uniti mbili tutafanya replacement kwa mimi juu ya kuchangia, lakini bado leo nitatoa tena kwa niaba yake. Kwa hiyo asamehewe zoezi hilo la damu, tutalimaliza wana Simba siku ya leo. Simba.
Tuleta kwa ajili yako, hauko peke yako, tuko wengi, ndio maana umetuona tumekuja.
Kweli.
Mwambie tu Mungu asante, na sisi tunakuombea upate afya njema.
Mungu asante. Kwa yote mnayoyafanya, Mungu ndio atakayewalipia.
Shukuru uongozi wa tawi la Simba wilayani Manyoni na mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Kwa siku ya leo mmeonyesha uzalendo, mshikamano na ndiyo sera ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu kwamba Watanzania wote ni wamoja. Naomba nitoe elimu kwa ufupi dhidi ya uchangiaji wa damu salama kuokoa maisha ya wachezaji wa Simba wajao na kuokoa maisha ya mama wajawazito na wahitaji wa damu. Sifa ya mchangiaji wa damu: awe na umri wa miaka 18, awe na uzito wa kuanzia kilo 50 na kuendelea, lakini atapimwa wingi wa damu. Ukikizi wingi wa damu tayari utakuwa umekizi sifa za mchangiaji wa damu salama kwa kuokoa maisha ya mama mjamzito, watoto wadogo na wahitaji wa damu. Faida ya damu baada ya kusha kuwa umechangia, faida yake utapata majibu matano ndani ya kuchangia damu salama. Jibu la kwanza utapata kama hauna maambukizi ya VVU, utapata kama jibu kama hauna ugonjwa wa kisukari, homa ya ini na kaswende. Wengi tunatambua kaswende huwa ina dalili sehemu za siri, lakini kaswende inakuwa iko ndani ya damu. Unaoa mwanamke apate ujauzito au unazaa mtoto mlemavu au mimba kuharibika, kumbe una kaswende. Ikibainika una ugonjwa, ni jukumu la serikali kupatia matibabu. Lakini pia unapata majibu grupu lako la damu, una grupu gani la damu. Kingine utapata kadi ya wanachama ambayo ni memba damu salama kama hii. Mimi nimechangia mara 30 mpaka leo hii. Kadi hii itakusaidia wewe popote uendapo ukiwa una uhitaji wa damu, utapata damu bila usumbufu wa aina yoyote. Ndugu zangu, damu haiuzwi. Damu haiuzwi, isipokuwa damu tunachangiana sisi kwa sisi. Hivyo ndugu zangu, nawaombeni, mmeonyesha ushirikiano wenu kwa sababu muda si rafiki.